Na mwekezaji amezungumza kwenye pati tatu. Hii nitaisema kwenda kutoa darasa kwa watu wengine. Lakini wewe unaamini kwamba Simba ndani toka 2016 mpaka leo matumizi yake ni bilioni 20? Kuna watu wengine mawazo yao kama nyumbu.
Nyumbu huyu wa mbugani.
Yes. Yake kuna muda wa mwekezaji anakwenda kufidia katika haya maeneo ambayo yaliyokuwa hayako sawa sawa. Acheni kutumika.
Ai, sawa. Bwana, kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii ishu kubwa ni kuhusiana na kauli ambayo imetolewa na mwekezaji lakini pia ni rais wa heshima wa klabu ya Simba, namzungumzia Mohamed Dewji, ambapo siku ya jana mchana tunakumbuka alitweet ama alicomment kwenye peji yake kwamba watu wajiandae saa 4 kamili za usiku atazungumza, na kweli ilibidi watu waweke bando na wakabaki wanasubiri. Sasa ilipofika saa 4 kweli bwana bosi akawa amezungumza. Basi clip yake ama ujumbe wake ulikuwa na takriban kama dakika 6.5, sijakosea sana, ninayo hiyo video. Alizungumza mambo mengi ikiwemo akaeleza namna ambavyo fedha zinatolewa na akazungumza kwamba fedha anatoa na akataja kiwango, na ukijumlisha pale mwisho wa siku akaja akataja ni takriban bilioni 87, na akazungumzia kwamba yale maneno ya kwamba Mo hatoi pesa ni maneno ya chuki tunakutaka kuchonganishana, lakini yeye anasema huu sio wakati wa kuzungumza maneno zaidi, kwa sababu yeye pia bado ana malengo ya kuhakikisha Simba inafanya vizuri barani Afrika. Sasa mimi naitwa Rashid Kasim. Hizi ripoti mimi nakuletea kutoka Ilala. Imebidi nimfuate huku Mikoi Kisugu. Amekuja huku bwana na jambo lake mara moja. Sasa mimi nataka nizungumze naye atuambie, maana uchambuzi umekuwa ni mwingi. Tunaona watu wanazungumza maneno yamekuwa mengi. Sasa tumsikize Kisugu, yeye anatuambia nini. Bwana, kwenye mitandao ya kijamii huku story kubwa siku ya leo ni kuhusiana na rais wa heshima wa klabu ya Simba Mohamed Dewji. Wewe kama mwanachama wa timu hiyo lakini ni shabiki nguli, tuambie kauli ya bosi uliielewaje? Kwa sababu nadhani hata wewe mwenyewe umeona namna ambavyo inachambuliwa tofauti tofauti.
Ya kwanza nimemuelewa vizuri sana mwekezaji wa klabu ya Simba Mohamed Dewji, lakini pia ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba, lakini pia rais wa heshima. Mimi mwenyewe jana bana kuna taarifa yake kama ulivyosema mapema, nikaamua kuweka bando simu yangu ili kusubiri. Nimemsubiri alichokizungumza, kiukweli nimepata faraja sana kuona namna ambavyo mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba anakuja kuzungumza na wana Simba. Lakini kibaya zaidi na kinachofurahisha zaidi, mijadala uliobeba si wana Simba. Akina Hans Rafael si wana Simba.
Si Anse si mchambuzi.
Wao ndio wamekuwa wataalamu zaidi wa kwenda kudadavua katika kile ambacho alichozungumza. Kibaya zaidi, kinachosikitisha zaidi, kuna maneno wanayaongeza hali ya kuwa hakuzungumza. Lakini kwa sababu tunajua lengo lao, kwa sababu tunajua mitazamo yao, sisi, mimi mwenye D mbili huwa hatupi shida na kutusumbua.
Mfano mtu
Lakini jana mwekezaji amezungumza kwenye pati tatu. Hii nitaisema kwenda kutoa darasa kwa watu wengine. Pati ya kwanza mwekezaji anawakumbusha watu Simba ilikotoka. Pati ya pili mwekezaji anawafahamisha watu Simba ilipo. Pati ya tatu anawaambia watu mipango yake Simba inapohitaji kwenda. Anasema wakati anaanza mchakato wa uwekezaji 16 17 kwenye lenki za kafu Simba ilikuwa ya 87 mpaka ya 90. Lakini leo anawafahamisha watu baada ya uwekezaji Simba ilipo imekuwa ya 5 kwa ubora kwenye bara la Afrika. Lakini la tatu anawaambia watu malengo yangu kuhakikisha kwamba Simba kwa kushirikiana na wana Simba inakwenda kuchukua ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika. Kinachowauma ninyi waandishi wa habari, kwa nini hakuzungumza ligi?
Watu wameishi na namba zile bilioni 87 alizozitoa mpaka sasa kama alivyozungumza mwenyewe boss.
Shida shule. Na usiamini Rashidi kupitia Kajenjere TV, wanafunzi 100 wanaoingia darasani, anachozungumza mwalimu watu wote wanakielewa. Wako wataelewa, wako ambao wataondoka zero, wako kidogo watakaelewa. Sasa pale kuna zero, kuna walioelewa na kuna watu ambao wameelewa kidogo.
Kuna ambaye hajaelewa alichokisema Mohamed.
Kuna pati mbili,
Bilioni 87 katoa.
Bilioni 87. Lakini ndani ya bilioni 87 kwanza kuna bilioni 20 ya uwekezaji ambayo imekubaliana katika makubaliano ya memorandum understanding.
Elewa wewe shule hiyo.
Sasa
Lete huku maiki, hakuna cha sasa Rashidi. Mbona unapapala papala? Mbona unaruka ruka?
bilioni 87.
Nani anatakiwa azungumze?
Nazungumza bilioni 87 hizo.
Wewe umekuja kumhoji nani?
Kisugu.
Weka maiki huku nizungumze, acha kurukaruka wewe.
Bilioni 87 hizo.
Yes. 20 billion, kwa maana bilioni 20 iko kwenye mkataba wa makubaliano.
Endapo mchakato utabadilika.
Rashidi, mbona unakuwa na haraka? Wewe mwanachama wa Simba? Wewe unakwenda kwenye mikutano ya Simba? Habari za Simba nani anataka umsikilize?
Sawa, twende Kisugu.
Ngoja ngoja nikuulize Rashidi, usinitibue nikakata interview. Na nina uwezo huo. Ukija kunioji mimi, wewe kama mwandishi weka akili yako vizuri.
Bana sawa bana.
Acha akili yako itulie.
Bana tuzungumzie basi bilioni.
Memorandum understand, unajua kuna makubaliano kati ya Simba Sports na mwekezaji. Memorandum understand wamekubaliana mtaji shilingi ngapi uwekwe.
Kwa kweli sifahamu.
Sasa unarukaruka ya nini? Kila nikiongea mimi unachukua mic yako unaweka tu.
Sawa, tuambie hii koje bilioni 87 ndio inayowachanganya watu.
Kuna bilioni 20 peke yake ni ya uwekezaji waliokubaliana kati ya Simba Sports na mwekezaji wao kwamba mtaji wetu uwepo bilioni 20. Lakini wewe unaamini kwamba Simba ndani toka 2016 mpaka leo matumizi yake ni bilioni 20?
Yanazidi club namba 5.
Kama inazidi shilingi ngapi imezidi?
Hapo sijui wewe.
Kama hujui kwa nini yule mwenyekiti wa bodi mwenye mamlaka ya kuendesha anakuja kuleta hesabu, wewe unakuja kuleta kelele kwamba sio bilioni 87 imefikaje? Kwa nini? Hii ndio inaonyesha namna ambavyo waandishi huelewa wengineo, baadhi yenu mdogo.
Kwa maana hiyo kwamba watu ambacho wanazungumza zaidi kwamba
Bilioni 87 imepatikanaje? 20 bilioni peke yake imewekeza katika uwekezaji. Sawa? Lakini tunapokwenda katika 20 bilioni huwezi ukapeleka katika mchanganuo moja kwa moja kwamba 20 bilioni iende kwenye usajili. Maana yake 20 bilioni ikienda kwenye usajili, mwaka wa kwanza wa pili 20 bilioni ipo.
haipo.
Maana yake kuna muda mwingine mwekezaji kuna extra anatoa kwa mapenzi yake, namna ambavyo anaisupport klabu yake.
Yaani anatoa bure.
Yes, anatoa
Hiki ndio kitu ambacho watu sasa wanapata wakati mgumu kwamba tunaambiwa hakuna tajiri ambaye anatoa shilingi yake, alafu hakuna tajiri ambaye
mawazo hayo, mawazo mgando, tafakuri mgando. Wallahi nakwambia Rashidi, kuna watu wengine mawazo yao kama nyumbu.
hakuna tajiri anayetoa nyumbu huyu wa mbugani.
Yes. Leo wewe unachoamini Simba uwekezaji wake shilingi ngapi?
Bado thamani yake haijatajwa.
Wewe unachoamini Simba ndani ya miaka 6, nikupe miaka 6 tu, uendeshaji wake ukipewa wewe unaweza kutumia gharama shilingi ngapi?
Si ndio bado watu hawajakaa wakapiga hesabu.
Rashidi, hawapigi vipi hesabu Simba wanaendaga kwenye mkutano mkuu? Simba kila mwaka wanakwenda? Au Simba wafanye hesabu kwa mwaka?
Kwa hiyo bosi yupo sahihi.
Yes, kwa 100%.
B
Lakini kwa sababu shida tunaoipata, kuna baadhi ya waandishi wa habari hawajasoma.
do.
Kuna waandishi wa habari wameletwa kazi yao wao kuchonganisha kati ya mtu na mtu, kwa sababu wanafiki, wazandiki na wambea. Na ndio maana hata maswali yao unajiuliza, huyu swali ananiuliza ni mwanahabari? Amesoma? Mwanahabari ni yule ambaye mtu akiuliza swali unatuliwa kupewa jibu ili ujenge hoja kwenye majibu yaliyotoka. Lakini muogope sana Rashid katika maisha yako, mwanahabari ambaye anakuja na majibu yake.
Lakini mimi
Leo sio wewe, mbona unajishuku? Watazamaji ndio wanakwenda kuhukumu.
nikaza labda wanasema mimi sijatumwa bwana.
Mbona mia zimezidi? Lete huku maiki. Lete huku maiki. Rashidi, kwanza hesabu ndani ya 2016 mpaka 2025 na 4. Fanya maksimamo madogo tu. Fanya maksimamo madogo. Ipeleke bajeti ya Simba kwa mwaka 20 billion. Ukipeleka hesabu kwa mwaka 20 billion, chukua 2016 ipeleke 2020, kuna miaka mingapi?
Mimi nakusikiliza vizuri.
Acheni waandishi.
Sasa
Acheni kutumika.
sawa sasa.
Ulizeni maswali watu wakajenjere wakaenjoy.
Sawa, si ndio nasema sasa tukija kwenye hizo hesabu kwenye hiyo bilioni 87 aliyoitaja mwekezaji Bwana Mohamed Dewji, ambako kwanza alisema kuna bilioni 47, akaja akataja bilioni 20, akataja bilioni 22 ambayo ametoa jumla zikachanganywa pale zikawa bilioni 87. Sasa swali nilivyokuelewa vizuri ni kwamba Tukiangalia toka mchakato huo umeanza, alipoanza kutia fedha mpaka leo ni miaka mingi. Ukisema upige hesabu za uendeshaji, kikweli gharama ni kubwa. Lakini watu wanajiuliza kwamba Simba haiingizi chochote, kwamba ni ile pesa ambayo yeye bosi anaitoa ndio inatumika tu. Simba haiingizi
Mmoja mdogo tu, kumbe mfano mmoja mdogo tu. Simba inaingiza. Wewe unaamini kwamba Simba inafanya biashara kwa mwezi, kwa mwaka mzima inaweza kupata 30 bilioni?
Klabu namba 5 kwa bora barani Afrika.
Sawa. Inaweza ikapata bilioni 30 kwa mwaka uingizaji wake katika vyanzo vyake vya habari.
Kuna watu wanakuambia inawezekana. Kuna jezi, skafu, kadi za wanachama.
Tulia basi, Ndio maana nikapata shida waandishi, mimi napata shida sana baadhi ya waandishi. Na hii kwa sababu naamini kuna baadhi ya waandishi wanakuja na interest katika kuuliza.
Hivi kuna mtu anaweza kumtuma kweli mwandishi aje?
Swali liko hivi. Wewe unahitaji majibu hapo, wewe ulizi, tunashindana. Na ili ukitaka kujua watazamaji wako ndio watajua.
Mbona unanishtaki tena?
Na kushtaki kwa sababu maswali yako unayoona watu wanavyouliza. Na katika siku ambapo watu utaenda comment zako juu ya maswali yako leo. Rashid. Lakini ukweli uko hivi. Kuna muda mwingine ukienda kwenye mkutano wa Simba kupitia bwana fedha wa Simba alipoleta kuleta mahesabu ya mapato na matumizi na akaleta kuona namna ambavyo mwaka huu unakujaje. Example, anaweza kukwambia mwaka huu tunakwenda na 20 billion. Lakini wakati anakusomea 20 bilioni, vyanzo vya Simba unaweza kukuta imegota kwenye bilioni 16, 17. Hii hela nyingine inapatikana wapi? Maana yake kuna muda wa mwekezaji anakwenda kufidia katika haya maeneo ambayo yaliyokuwa hayako sawa sawa. Kuna mwingine tunakwenda kwenye usajili. Klabu kama klabu inaweza katenga fungu usajili wa timu hii tunatakiwa kwenda bilioni 2. Lakini tayari unakwenda kwenye players unakuta kwamba thamani ya bilioni 2 ni ndogo, Simba inakwenda kwenye bilioni 6. Nyingine zinapatikana wapi?